Vaa tu. Unaweza ukaongeza hapo sauti.
Hamna hata kidogo.
Basi huku tunakusikia vizuri. Yep. Kwa hapo. Yeah. Director, niambie ndugu yangu.
Naam. Bwana, freshi safi, weekend ilikuwa ndefu sana pengine. And of course tumekutana tena hapa kwa Msiri na Wana.
Mhm.
Hapa ndipo dimbwi lile tunaloogelea katika kupeana madini mbalimbali.
Yeah.
And of course nimefurahi tena pia kuwa hapa kwa wakati kama huu na Jumapili kama hii.
Naam.
Na Jumapili ile tulipewa homework hapa na engineer, kama utakumbuka vizuri, kabla sijadodosa katika yale ambayo ya kuwapaka dawa.
Ndio.
Kwanza pake dawa.
Paka engineer paka da kwanza engineer.
Yeah. Engineer alitupa homework hapa.
Mi siwezi kwa sababu na miwani.
Engineer tupa homework.
Alitupa homework katika mazungumzo aliyozungumza katika swala zima la kiuchumi, kujikwamua na kadhalika. Engineer akatupitisha kwamba andika vile vitu ambavyo wewe unavyo na huvifanyii kazi. Of course alitupitisha hapo.
Sawa sawa. Ndio.
Mimi nikaandika ya kwangu. Tukifika kwake huko atanigusia, ataanzia na yeye na la kwangu.
Tutaenda na tutaanzia na hilo, tutaanzia na la kwako, alafu ndo tutamkaribisha engineer.
Ya, umeniruhusu nianze kuwapaka dawa?
Pake dawa.
Na nikukumbushe kabla sija kupaka dawa hapa kwa Msiri na Wana, sisi tuna utaratibu wa ukitusikiliza ni dhahiri shahiri tukulipe, na namna ya kukulipa ni vile utakavyotusikiliza tu, na kwa kutumia hiyo hiyo namba yako ya simu, kwa kutuma buku tu kwenye nambari ya kampuni ambayo ni 55311, ambayo hii ni nambari ya kampuni, lakini nambari yako ya kumbukumbu iwe ni 333 au neno bongo.
Ndio. Tunakulipa. Yeah. Mhm. Asante.
Itatosha sisi wewe kukulipa na kupaka dawa.
Takupaka dawa.
Bwana, katika harakati za kuitafuta sanaa ili iwe katika jedwali zuri, bwana, vikao vinaendelea na tasnia kama ulivyosema ni kudodose au nilokutana nayo huko.
Tuna. Ndio. Uliniambia upo kikaoni.
Nipo kwenye kikao na kikao na kujibu na kupaka dawa.
Na hujasema kwa nini umechelewa. Tunakupaka dawa.
Sasa lengo lilikuwa ni kuinusuru na kuhakikisha pia sanaa yetu inavuka mipaka ya Tanzania, lakini pia inakuwa kipato kwa wale waigizaji wenyewe.
Asante. Ndio.
Sasa tulikuwa na vikao mbalimbali pana watu wa Bongo Movie hawa katika kuhakikisha kwamba tunachonga barabara vizuri.
Ndio. Mhm. Wewe si ndio director mkubwa bana?
Sisi ndio director mkubwa bwana. Kuna vitu vizuri sana vinakuja na hivi vitakuja kwa ajili ya Watanzania wenyewe kwenye tasnia yetu ya sanaa.
Asante.
Kwa hiyo wakae wavute subra, kuna vitu vizuri vinakuja.
Asante. Asante sana.
Sasa nataka leo niwapitishe kwenye kuwapaka dawa. Kama utakumbuka tulivyopita wiki ile tuligusa kwenye kuangalia sanaa yetu ilitoka wapi, Msiri, wakina nani walichonga barabara, tukapata kahistoria kidogo pale, walianza wakina Bibi Kiroboto, tukagusa Mzee Jangala na wengine wengine wengi waliochonga barabara.
Ndio.
Sasa leo nataka niangalie na kugusa kwamba sanaa za makundi zilikuwa na wigo gani mpana katika kuwavutia wengine kuingia kwenye sanaa, hata wale ambao wewe unawafahamu leo hii.
Asante.
Umenielewa vizuri hapo? Na kupaka dawa.
Kwa leo.
Bana, katika makundi makubwa kipindi kile yaliyoanza kuleta mvuto mkubwa kwenye tasnia yetu ya sanaa ya uigizaji, hutoacha kuyataja makundi matatu makubwa yaliyoacha alama.
Ndio.
Umeelewa vizuri bana?
Mhm.
Kuna kundi kubwa kabisa lilikuwa la kwanza kabisa, ili uweze kulibishia, lilikuwa linaitwa Kaole.
Kaole.
And of course limetoa malejendali wengi sana pale. Ni kundi ambalo wenyewe maskani yao ilikuwa ni walianza Kigogo, kama utafuatilia vizuri ukiwa kama wewe kitambo, walianzia Kigogo pale njia panda.
Mago. Mhm. Kitambo. Mhm.
Kuna baa fulani hapa kata kona, kama wataka kwenda Kigogo posti kule, ndio jamaa pale walikuwa pale hawa Kaole. Wakapiga piga pale mishemishe zao, wakahamia lango la jiji Magomeni.
Magomeni.
Pale ndo walipokuja watu wengi pale. Hata Kanumba, wakati marehemu Kanumba anakuja kwenye kuingia kwenye sanaa ya Kaole pale, aliingia pale lango la jiji panaitwa Magomeni pale.
Magomeni.
Hapo ndio ilikuwa maskani kubwa ya wasanii wa Kaole kukutana pale na kufanya shughuli zao za sanaa. Hilo ni kundi la kwanza ambalo lilisumbua sana. Kama utakumbuka kipindi kile kulikuwa kuna mchezo unaitwa Fukuto.
Ndio. Fukuto. Kina nyama yao humo ndani unawapata, kina Bambo humo.
Umeelewa eh? Wakaja wakapiga piga, kuna mchezo kwa unaitwa Radi.
Yeah. Ndio.
Sijui unanielewa.
Hivi Bishanga alikuwa gani wapi?
Hiyo ilikuwa ni Mambo Hayo. Kuna kundi linaitwa Mambo Hayo.
Mambo hayo, mambo hayo. Ah, na yenyewe utalizungumzia.
Tagusa ndio makundi makubwa hayo bana.
Sawa, asante.
Na kupaka dawa.
Nipake dawa baba.
Sasa ukiachana na kundi hilo la Kaole, kulikuwa kuna kundi hilo sasa nazungumzia kundi la Mambo Hayo. Bonge moja la kundi, afu lilikuwa na watu wachache. Lakini walikuja kwa amuru. Huko ndo walikotoka kina JB.
Kuna Richi Richi.
Richi Richi Singo Mtambalike. Huko ndo walikotoka wale wakina mama Bi Zawadi.
Bizawadi.
Ma legend kabisa, fundi kabisa, mama moja black mouse pure.
Grace, marehemu Grace alitokea ni
Grace Mapunda hakutoka na Kaole. Grace Mapunda alitokea, kuna kundi moja lilikuwa la kwa narusha mchezo wao Kwenye kituo cha Independent Television pale walikuwa wanarusha mchezo wao. Yeye alitokea kwenye kundi hilo, au ndo ametoka kina Grace Mapunda, wametoka kina mzee nani huyo?
Mm.
Mzee, kuna wazee fulani hivyo wametokea kule, tutawakumbuka vizuri hapa, nitawapa dawa.
Tutawakumbuka. Mm.
Kwa hapa nataka nikugusie kundi la Mambo Hayo.
Mm.
Ndio lilikuja kuteka hatamu.
Mm. Upinzani ndio kaja kuleta upinzani.
Upinzani ukaanzia pale kwenye kundi la Mambo Hayo, kwa sababu kundi la Mambo Hayo ukifuatilia ndo unaweza kusema kama ndo lilianza hivi kuonekana kwenye TV.
Mm.
Ukifuatilia vizuri zaidi, kama ningekupa kadawa, ndo kundi lilianza kufuatiliwa kwenye TV kwa kipindi kile.
Mm. Kama
Ilikuwa bila mchezo wa Mambo Hayo huwezi kuelewa. Na kulikuwa kuna ngoma ambazo ukiimbwa wimbo unajua huo ni mchezo fulani.
Yeah. Kaole pia alikuwa na ngoma zao fulani hivi. Unaweza kutukumbusha?
Lazima ukijua nitawapitisha.
Tupake dawa.
Kuna ngoma fulani hivi, kwa mfano kwa mchezo wa Mambo Hayo, Maringo, biti maringo, maringo, nitakukumbuka daima, kwenye kitabu cha kumbukumbu mateso yako nitaandika.
Ukalaima vitabu vya kumbukumbu. Zembwela hivi alikuwa hivi Zembwela alikuwa Mambo Hayo ama Kaole?
Mchezo unaanza hapo. Zembwela ameanzia Kaole.
Mm.
Zembwela hajawahi kuhusika kwenye Mambo Hayo. Sasa Zembwela wakati anaingia Kaole, unakuta pale Kaole unamkuta Zembwela, unamkuta almarhum Maxi.
Mm, okay. Mm. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Hao ndo walioitambulisha entertainment ya comedy kwenye michezo ya kuigiza, hasa kwenye TV.
Mm.
Ulikuwa uwezo ukataja mchezo Kaole bila kumtaja Maxi na Zembwela.
Mm. Na Zembwela.
Sasa watu walivyokuja kunogewa kwenye hivi vibonzo vichekesho, ndo wakatransform kundi likawa linaitwa Mizengwe.
Mm.
Sijui unanielewa?
Unakuja unakataa.
Afu nakataa na kupaka dawa uelewi bwana. Ndio pale Kaole likazaliwa kipati fulani, kwa sababu kulikuwa na watu wanafanya comedy.
Nimeipokea.
Ulikuwa huwezi kwenda kucheza comedy kama hujamkuta Zembwela, hujamkuta Max.
Mama. Mm.
Au ndo mafundi kwenye tasnia ya comedy.
Nipake dawa.
Umenielewa vizuri hapo, Msiri na Wana?
Nakuelewa, nakuelewa.
Wale wakatransform lile kundi likaanzia kundi la Mizengwe, wakawa na kitengo chao. Sasa pale Kaole, kama wewe ni mchekeshaji, nenda Mizengwe.
Mm. Naenda Mizengwe.
Huku Kaole wako serious, hawachekeshi.
Wako serious na hatucheki na wowote.
We, hatucheki na wowote yani. Umeelewa vizuri?
Ehe.
Hao ndo wakina Benny Blanco walikuwa wanahudumia Kaole na wanacheza Mizengwe.
Mm.
Sasa Mizengwe kule wakatengeneza pati yao ya vichekesho.
Mm.
Huko nitakupitisha vizuri uweze kujua na kwa namna gani makundi haya yalifanya vizuri.
Naam. Mm.
Sasa kwa nini kundi la Kaole lilifanya vizuri?
Mhm.
Kabla sijaja kwenye mambo mengine, tunakuja kuna kitu kinaitwa sanaa za makundi, ambapo kipaji na namna ya kukidhihirisha kipaji chako.
Mambo hayo.
Unajua kuna watu wanatamani kuingia kwenye sanaa ya uigizaji, lakini hajiulizi anaenda kutransform nini au kutoka kwenye jamii
Mm. Nini? Kutoka kwenye jamii. Yaani wewe unataka kuigiza, unaigiza maisha ya wapi?
ya wapi?
Sio kwenye jamii, unataka kutuigizia nini?
Nini?
Oh, mi mzuri, na shepu, si nini?
Hujui mi mzuri, nimepaka pole, ukinicheki vizuri nimeumbika.
Mi handsome, yani unajisifia tena handsome kwenye sanaa.
Handsome. Sanaa ndio inataka ikutafsiri wewe ni handsome, sio mtu ajitafsiri yeye ni handsome, au sio mtu ajitafsiri yeye ni beautiful. Sanaa ndio inataka itransform ubeautiful wako.
Wewe ni beautiful.
Umeelewa Msiri hapo?
Nipake dawa.
Sasa hapa tunakuja sasa kipaji na namna ya kukidhihirisha. Kwanza, kabla hujaingia kwenye sanaa, jikague, una kitu cha kudhihirisha kwamba wewe una hicho kipaji?
Mm. Mm. Mi sina aibu.
Mimi sina aibu, ukiniambia kulia naweza. Umenielewa bwana? Ukiniambia hivi sijui mimi naweza. Tena kuna mtu anatamani kuingia kwenye sanaa, Msiri, anajikadiria kwamba apewe nafasi gani kwenye hizo sanaa.
Mm-hmm. Mm. Gani?
Yaani mimi ukinipa zile za mapenzi, sijui nielewa ile.
Mimi niwe mtoto wa bosi tu.
Mtoto wa bosi wapi?
Bwana Kabenda alianzishaga filamu yake bwana, akaniambia bwana njoo tufanye, nikamwambia mimi nataka niwe mtoto wa bosi. Sitaki tena mambo ya kunipeleka sehemu sijui nini. Yuko na mke wake Mrs. Kabenda, I see you.
Sasa enzi za Bongo Movie ilikuwa huwezi kuingia kwenye kundi kabla hujaonyesha kipaji chako na watu hawajakidhihirisha kwenye hicho kikundi, halafu wakufue ili uje kuwa mwanasanaa.
I see you. Ndio. Mm.
Kuna utofauti hapa, nitakuja kukupa tofauti ya sanaa na huyu mwigizaji.
Nipake dawa. Mhm.
Ni vitu vili tofauti, lakini watu tunachanganya, msanii ndo anaonekana mwigizaji, mwigizaji anaonekana msanii.
Tofauti.
Na ukumbuke hapa kuna sehemu kwamba we msanii kweli unaonekana we ni dhaifu dhaifu, yani sio mtoshelevu wa mambo, yani msanii msanii.
Mhm. Ndio.
Ikawa inabezwa sasa. Kwa nini?
Mm.
Kuna watu walikuwa hawana hichi kipaji na sanaa yao haijadhihirishwa kwenye makundi.
Mm.
Sanaa kwenye makundi ilikuwa inadhihirishwaje?
Mhm.
Kulikuwa kuna mafundi pale, hao wengi walikuwa hawajapitia kwenye mitaala maalum, lakini walikuwa ni walimu wazuri wa kwenye makundi haya ya sanaa.
Mm. Mm.
Nataka nitolee mfano mmoja. Unamwona Ray Kigosi. Napenda kutolea mfano huu kwa sababu pia amegusa kweli huko. Ray Kigosi ni mwalimu mzuri wa kumwelekeza mtu, kumfua, kumtengeneza mtu kwamba huyu anatakiwa aweje.
Na akafanya hiyo kazi Ray.
Kaifanya hiyo kazi.
Hata alivyoanza kusimamia kampuni yake unaona kuna mastaa wengi wametoka kupitia yeye na amewabadilisha.
Na amewabadilisha. Na amewaleta wengi kuwatambulisha kwenye ulimwengu. Sasa pale ukienda pale watu wasichokijua kwamba Ray, ukiachana na yeye kuigiza, Ray mzuri sana akufundishe unaigiza nini, unaigiza wapi, kwa wakati gani, hisia gani, itumike wapi na kwa nini.
Ray Kigosi.
Kigosi. Wasimtumie Ray kwenye kuigiza, wamtumie Ray kama mwalimu, watanufaika.
Tumie kama mwalimu, mtanufaika.
Watu hawajui, watu wanamuona Ray akiigiza tu, amna.
Tupake dawa baba.
Mtoe Ray, mweke nyuma ya pazia, nipikie huyu mtu.
Kwa director
Anakupikia mtu. Ray alikuwa anafundisha pale Kaole,
amenipikia damu kwambiana yule.
takuelekeza damu kwambiana kapikwaje. Marehemu RIP
Na kipindi hicho katika movie yao moja hivi nilipenda ile mwisho ni fake pastor ile.
Fake Pastors, yeah. Bonge moja la filamu. Sasa huko nitakupaka dawa. Ukija kwenye filamu gani ilifanya vizuri, ilikuwaje, zikaja filamu gani?
Nipake dawa.
Huko nitakupaka dawa.
Umechelewa sasa.
Nisamee bure bwana, vikao vya nchi bwana.
Kikao.
Lakini vikao hivi tayari tuna dakika 6 toka ilipotimu pale 11 ya jioni hii.
Yeah.
Yes, na tuko hapa Msiri na Wana na tunaendelea kuwapaka dawa.
Pake dawa.
Na ulisema ikifika na dakika ngapi tuwakumbushe wale wanaotusikiliza pia tunawalipa kwa nambari ile ile ya kampuni, sio?
Tunatoa, tunawalipa. Ya dakika 20, alafu baada hapo anaingia Kabenda hapo.
Oh yeah. Bado unaweza ukaitumia nambari yako ya simu ikawa mtaji wako kwa sisi kukulipa kwa sikio lako tu kutusikiliza kupitia nambari ile ile ya kampuni ambayo ni 55311 na kumbukumbu namba ni 333 au neno bongo.
Kabisa kabisa kabisa. Asante.
Alafu ruhusu muamala wako wa kiasi cha shilingi 1000, tusikilize tukulipe bwana.
Tusikilize. Asante sana.
Sina shida gani bwana?
Tuna shida.
Unatusikiliza tunakupa madini afu tunakulipa vile vile.
Tunakulipa na kukulipa.
Sina wasiwasi bana.
Hatuna wasiwasi.
Tuna wasiwasi. Sasa nakukumbusha hapa. Umeelewa? Enzi za Bongo Movie ilikuwa huwezi kuigiza kama hupitii kwenye kikundi. Yaani hatuwezi hata kikundi jingine ili upokelewe unaulizwa umetokea kikundi gani?
Kundi gani? Sasa hivi Instagram yako ina followers wangapi?
Subutu. Instagram yako ina viewers wangapi, una followers wangapi, na una shape la kiasi gani, na poda unajua kuipaki sehemu gani? Ah, jamani.
Mwalimu sana. Director, turudishe.
Sasa Bongo Movie ilikuwa hivyo, kama huwezi kupitia kwenye kikundi wewe sio msanii. Na ilikuwa makundi yanahesabika, kulikuwa kundi Kaole, kulikuwa na kundi linaitwa Mambo Hayo, kipindi hicho kuna kundi lilikuwa linaitwa Kidedea.
Kidede, kidede.
Ah, Kidedea. Mimi nakukumbusha masongi yao tu.
Ah, kidede, kidede.
Ah, Kidedea, ah, Kidede.
Ah, kidede.
Ah, Kidede. Hapo kuna mzee wa kina mzee wa kinaitwa mzee Ndevu. Anapigwa na nazi hapa.
Eh.
Anaanguka chali. Wewe unanieleza nini wewe sanaa ilikotoka wewe unanieleza nini na kupaka dawa leo?
Nipake dawa baba.
Umeelewa?
Nipake dawa.
Utaulizwa umetokea kundi gani? Wewe nimetokea Kaole. Unakuwa na heshima. Msanii aliyetokea Kaole alikuwa anaheshimika.
Sana.
Kwa sababu ilikuwa kuna kundi maarufu kama sio Kaole.
Kama
Alafu ndo mengine anafuata. Ile ndio ilikuwa top 1. Kuja Mambo Hayo, na kuja Kidedea, na kuja kundi la Tuesday Kihangala.
mambo hayo.
Mwenyewe alikuja na mchezo unaitwa Ua Jekundu. Alikuwa anarusha kwenu nyinyi. Kipindi kile TBC alikuwa anarusha pale, akaja na Jumba la Dhahabu.
TBC.
Sijui unanikumbuka?
Nakuelewa. Pake dawa.
Tuesday Kihangala ndo alotufanya sisi tuamini kwamba mtu anaweza kabadilika wakawa wawili. Alafu sura tofauti. Yule ndo alomleta Jura wawili. Tuesday Kihangala kamdondosha Jura kwanza, story ikaleta figisu figisu, akabidi azaliwe Jura mwingine na tukaamini kweli Jura kabadilika. Hapo kuna kina Miriam Jorwa. Miriam Jorwa nakukumbusha anaitwa Jini Kabula.
Jini Kabura.
Ndio ilikuwa lazima uyataje makundi yao, utaje hayo, utaje Kaole, utaje kundi la Mambo Hayo, utaje Kidedea, utaje kundi la Tuesday Kihangala ambalo ni kundi la Jumba la Dhahabu. Hao jamaa walitusumbua sana kwenye ulimwengu wetu ule bwana.
Okay, nimekumbuka kitu hapa.
Oh yeah, niambie.
Kwa sababu ni director mkubwa, naomba nile dakika zako kidogo, kuna kitu nataka ukisikilize hapa na msikilizaji wangu ambaye anasikiliza Msiri na Wana Bongo FM sasa hivi atakuwa amepakwa dawa. Hebu tusikilize hii.
Umekwisha mali, sasa wataka nini?
Jamani, sasa wataka nini?
Wakijaa watu hapo naendelea, kuna bete sasa, wakijaa watu wawili. Sikiliza hapo.
Mhm.
Ndege umekosa mali, sasa wataka nini?
Wow.
Wakija watu wawili. Sikia hiyo.
Mm.
Kata hiyo tukupake dawa sasa. Sasa nakupaka dawa kipindi hiyo ulikuwa ukitazama mchezo unaitwa Tausi, huwezi kumsahau Mindredi.
Eh. Eh.
Yule jini anayetisha tisha, Mindredi sikuogopi.
Mm. Eh.
Sijui unakumbuka vizuri.
Mi mdogo hapo.
Huwezi ukasahau kutaja Chokora Damu.
Yule jamaa kana nini kifupi kile kinani ile Mzee Ojwang.
Elewa, kifupi kile. Huwezi ukasahau kina Mzee Ojwang, Mama Kayai.
Yeah. Mama yake
Umenielewa eh? Sijui umenipata vizuri.
pake dawa baba.
Na kupaka dawa bwana.
Ehe.
Umenigusa sasa. Ilikuwa ni michezo ya nje ambayo pia ilileta wa Kenya.
Wakenya walikuja kufanya mapinduzi fulani hivi.
Ya Kenya mchezo wao ulikuwa unarushwa na KBC kipindi kile, na nakumbuka wakati walikuwa ni mchezo maarufu sana, ndio michezo ambayo ilitingisha sana Kenya.
Mm. Mm. Mm.
Ukitaja ulejendali Kenya ulikuwa lazima utaje mchezo wa Tausi, ambao pia kwetu huku Afrika Mashariki ulitusumbua sana, na ndio ukatengeneza chachu ya michezo ya kuigiza.
Mm. Tausi. Sasa sawa. Hiyo nilikuwa nakupa tu, hiyo tutakuja kuiongelea baadaye.
Utakuja kuiongea kweli umenipaka dawa bwana.
Nisikutoe nakupaka dawa, nisikutoe kwenye nani, kwenye line yako.
Wewe mtu mbaya sana.
Ehe.
Umeona bwana? Kwa hiyo nilikuwa nakupaka dawa hapa kwenye upande wa maigizo, tunamthibitisha na tunamdhihirisha msanii kwenye uigizaji wa sanaa ya kwenye makundi.
Nipake dawa. Mm. Mm. Mm.
Wengi waliopita kwenye vikundi ndo walikuwa wanajua namna ya kuigiza vizuri, ndo walikuwa wanajua namna ya kuitransform sanaa, kwa sababu kwenye makundi ulikuwa unaanzishwa alifu na ujiti.
Mm.
Kwa mfano wale wa madrasa watanielewa, uendi madrasa bila kuaridhi.
Mm. Mm. Bila kuaridhi. Kuaridhi.
Kwa lazima uanze alifu, ufundishwe B, ufundishwe T, ufundishwe G mpaka mwisho, mpaka unajaza msaafu ama unajaza unamaliza ile juzuu ama wenyewe wanaita.
Mm. Mm. Mm.
Sasa huku kwenye sanaa kulikuwa na namna ya kukufundisha wewe kama ulikuwa hujui kabisa, walikuwa na kuna namna ya kukutengeneza uwe mwigizaji mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Kivipi?
Mm.
Wanaanza kukufua kwamba hisia ni nini. Sisi tulivyokuwa tunaigiza kwenye makundi tunafundishwa. Hii ukienda chuoni utakutana na how to transform reaction.
Mm. Sasa hivi vijana hawawezi.
Hawawezi reaction yake kwenye Instagram, kwenye TikTok akijisnap ndo anaweka reaction.
Mm.
No, sisi tulifundishwa reaction ni nini, hisia ikoje. Umeelewa?
Mm.
Tulikuwa tunafundishwa mazoezi ya utimamu. Ni kama tulikuwa jeshini, sanaa yetu sisi ilikuwa ni kama jeshi. Lazima upite hivyo ndio upite kule, lazima upitie A ndio uje B. Tulikuwa tunafundishwa
Hiyo yote una kipaji kwanza.
kwanza tumeona kipaji chako, tunakidhihirisha kwa kukujaza madini ya sanaa yenyewe ikoje.
Asante. Ikoje? Sanaa ni nini?
Kulikuwa kuna ile hali ya kufanya utimamu. Kama unavyoingia jeshi lazima tukutoe uraia.
Mm. Mm. Uraia zile siku 7
Wanasema kuna wiki mbili zile za hakuna kulala, na kweli ulali.
zile wiki 2.
Walopita JKT, walopita Mgulani, walopita sijui wapi huko, wanaelewa hivi vitu.
Anaelewa. Ndio maana kwamba usivae nguo zao wasikilize.
Oya, ukiambiwa usivae nguo zao kama we sio mwenzao, weka akilini.
Kwa sababu kuna namna wenyewe wameenda kuzitumikia.
Uvai kitoto zile nguo, unavaa ukiwa timamu kweli, na ndio maana tunakutia utimamu.
Eh.
Sasa hapa kwenye sanaa tulikuwa tunajazana utimamu.
Mm.
Unafundishwa kwanza utimamu wa akili, wepesi wa kupokea maneno, ubongo wako una chemistry kiasi gani kwenye kuchanganua mambo.
Mm.
Msanii mwigizaji ulikuwa ni lazima ufundishwe namna ya kuongea vizuri. Sio tu kuongea, kuongea vizuri, maneno yatamkike, yasikike, irabu na silabi uzijue. Alafu ulikuwa unafundishwa pia tone variation, kupanda na kushuka kwa sauti.
Na kushuka.
Vipi? Hata ukinisikiliza mimi hapa ni sanaa inatumika mzee.
Nakuona. Si ndio maana Kabenda aliongea.
Umenielewa vizuri?
Mm.
Kwa tulielekezwa hivi vitu. Kwa waigizaji wa zamani walikuwa wana muda mzuri wa kupata kupokea haya. Lakini kwa sasa makundi haya unaweza ukajiuliza yako wapi?
Wapi?
Nielewa vizuri hapo.
Pake dawa.
Na kupaka dawa.
Mhm.
Kwenye sanaa yetu tulikuwa tunafundishwa hisia, nimekwambia.
Mm.
Tunafundishwa na namna ya kutengeneza umbo la sanaa.
Mm. Mm.
Maana yake tulikuwa tunafundishwa utimamu wa akili, kwa mfano kutengeneza umbo la sanaa, kuna zile lingu lingu, msinaba, balingu, akalingu lila.
Mm.
Umenelewa?
Mm.
Cheche kule, che kuvisa. Mtoto wa 2000 hawezi kuelewa mazoezi hayo.
Hawezi kuelewa.
Mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba, watu wawili, mtu mmoja, sijui umeelewa, kwenda ulikuwa huwezi kuzipata utimamu huo.
Kwenda kulima shamba, mtu wawili na mbwa. Utimamu huo ndo tunauzungumzia, yani uelewe.
Namna ya kutamka maneno uwe mwepesi. Mzee Mponda kaponda tope, tope pondwa zitapondwaje?
Mm, mm.
Ukisema wewe unaweza ukatoa tusi.
Natukana.
Mpishi mbichi, sijui kapika mchicha mbichi.
Hapo mpishi mbishi kapika mchicha mbichi, kuitamka hiyo haraka haraka. Tulikuwa tunafundishwa kwenye sanaa za zamani za kuigiza.
Sasa hivi hamna kitu kama hicho.
Hakuna sasa hivi. Masikitiko kabisa.
Director mkubwa yuko ndani ya nyumba, tusikilize tukulipe au vipi?
Oh yeah.
Yeah. Tumalizie malizie hapo na dakika zako chache.
Nimebakiza dakika chache, sawa.
Bwana.
Hizi nitazitumia vizuri, lakini vile vile nikukumbushe kwa sababu ukitusikiliza hapa tunakulipa kupitia nambari ile ile ya kampuni ambayo ni 55311, au ukituma neno bongo kama sio 333 itakufurahisha zaidi wewe sisi tukikulipa zaidi kwa kuruhusu tu muamala wako wa buku kwenye mtandao wote ule.
Tunakulipa. Ba.
Unaelewa? Sasa hapa sanaa ya makundi ilikuwa inatusogeza karibu kwenye kupata utimamu, na kipindi kile wewe ukifanya sanaa unaonekana muhuni, ukienda kuigiza unaonekana unakwenda kupoteza muda. Lakini hawa waliokuwa wamepoteza muda kwa kipindi kile ndo hawa tunaojivunia malejendi wetu.
Ndani.
Unaweza kunielewa hapo Msiri, eh?
Unanipaka dawa.
Nakupaka dawa na kuleta sasa kwenye dunia hii hapa tofauti ya sanaa na mwigizaji. Kwa dakika hizi chache ambazo nimesalia nazo, tunasema tofauti ya sanaa. Sanaa yenyewe ni nini? Si tulivyofundishwa kwenye makundi yetu ya cheche kule chekuvisa kovisa langa, tulifundishwa kwamba sanaa ni umbo lililosanifiwa likasanifika. Tafsiri ya sanaa, na hata waliokuwa kwenye mavyuo watakuwa wanajifunza kwamba sanaa ni umbo zuri lililosanifiwa likasanifika.
Unaelewa. Na likasanifika. Yaani lilotengenezwa likatengezeka.
Sasa umbo na likatengenezeka. Sasa tukija sasa, hii sanaa yenyewe ni umbo lililosanifiwa. Huyu msanii ni nani?
Nani?
Msanii ndiye mtengeneza umbo lenye kusanifiwa na kusanifika.
Ila sasa hivi wanataka sanaa ndio imtengeneze msanii.
Imtengeneze msanii.
Yaani kwamba mimi siwezi, upepo hautaki hivyo. Kwamba siwezi kufanya hivi upepo, anakuambia upepo sio soko lake.
Upepo hautaki hivyo. Na ukienda soko, na ukienda kwenye madirisha yao haya, mimi nasema wakae wafikirie, wasiangalie kwamba eti huyu ana followers wengi.
Soko ni hili huku.
Bado hatutoitengeneza sanaa.
Sanaa.
Tutatengeneza watu wale wale katika mzunguko ule ule, kitu ambacho sioni kama ina siha njema.
Ule ule. Msanii ni nani?
Msanii sasa ni nani? Msanii nimekwambia ni mtu yoyote, kitu chochote.
Chochote.
Hata mbwa anaweza akawa msanii.
Msanii. Ya tunaona.
Na tunaona karakta wengi, unaweza karakta za wanyama unaambiwa mbwa ndo anamuokoa mtu. Kwa hiyo sanaa ni mtu, ni kitu chochote kinachoweza kutengeneza hilo umbo na likasanifika. Huyu ndo msanii. Sasa tunakuja sasa
Mfano kama Mkude Simba kamtengeneza Bwakila.
kamtengeneza Bwakila ambaye wewe hujawahi kumuona, lakini ukiashumu katika sura ya picha katengenezwa na Kitale.
Mkude Simba mwenyewe huyo katengenezwa na Kitale.
Katengenezwa na jina huyu Kitale, Musa katengenezwa na Musa.
Musa kamtengeneza Kitale.
Musa kamtengeneza Kitale. Kitale
Kitale, no. Musa kamtengeneza Kitale, kamtengeneza Bwakila, kamtengeneza Mkude Simba.
Bwakila kamtengeneza Mkude Simba.
Na wote wakasanifikika.
Na wote wakasanifisika vizuri, wakasanifika. Na wewe sasa hivi ukimsikiliza unatamani kumuona wewe Bwakila yakoje, yukoje?
Au msikilize tu kwamba Bwakila anaongea.
Au msikilize anko mimi sijui unanielewa, utamtamani kumsikiliza Mkude Simba, sijui umenielewa.
Utatamani kumsikiliza nani Mkude Simba. Utatamani kumuona ni Kitale.
Kitale
Na kuna watu, hebu angalia jamaa jinsi alivyoweza kubato na hivyo vitu vyote vitatu. Ukimleta Kitale, Kitale ni mtu mmoja mteja fulani hivi ambaye amekata kamba na nini, na kuna vijana wengine wamekuja sasa hivi, lakini bado Kitale ni Kitale.
Kapinda hawezi kufika. Sasa ile nakwambia ndiyo sanaa, na yule ndiyo msanii ambaye ameweza kulitengeneza umbo akalisanifu na likasanifika.
Ndio msanii. Msanii. Na likasanifika.
Umeelewa hapo tofauti ya sanaa na msanii?
Nipe dawa.
Halafu tunakuja mwigizaji ni nani?
Nipe dawa. Ni nani? Una dakika 3.
Na dakika 3. Mwigizaji ni mtu anayeweza kuigiza ima karakta, sauti, akatafsiri sura ya picha, akatafsiri pia siha, na akaumba roho ya kukuvuta wewe kwa mimi da kaniliza
Kuna nchi moja katika hizo dakika zako 3 wanasema hawamwaminiji msanii hasa wa maigizo. Yaani kwa mfano kama Tanzania hapa, let's say labda Ray ameshtakiwa na mahakama, yani yule ni jela moja kwa moja.
ya.
Wakauliza kwa nini, kwamba kama mtu anaweza akalia kitu ambacho si chenyewe, wewe ukawa emotional nitakuaminije mimi?
Na ndo maana katika sheria zetu za nchi ukishtakiwa wewe, hatushtaki Ray Kigosi au hatumshtaki Mkude Simba, tunashtaki jina. Anashtakiwa hapa sio director mkubwa. Mtu wewe una jina lako na ubini wako.
Kama vile Nasoro hivi.
Nasoro kushtaki.
Tunakushtaki. Juma tunakushtaki.
Tunajua wewe ni mwigizaji. Sasa ili tukupate kwenye hatia, ushahidi ndio utakuleta kwenye hatia.
Ndio.
Kwa sababu hapa nataka kuambia mwigizaji, nimekutafsiria hapo mwigizaji ni nani. Kwa na dakika moja.
Dakika moja.
Kwa huyu mwigizaji ndo anayekuja kutengeneza umbo la sanaa.
Kwa mwigizaji anaweza akawa sio msanii.
Sio msanii.
Mwigizaji anaweza kuwa ametengeneza.
Mimi naweza nikamtoa mtu wote mtaani nikamtengeneza awe mwigizaji. Na tunaona akawa sio msanii, na tunaona kwenye matangazo ya biashara wanaotumika wengi sio wasanii, waigizaji.
Lakini akawa sio msanii. Waigizaji. Director mkubwa, tuishie kwenye mwigizaji ni nani au vipi?
Ni nani? Oh yeah, yes.
Time yetu imeshatukimbia na tumekula muda wa Kabenda kwa sababu uliomba udhuru kwamba utakuwa kwenye vikao vya kiserikali yenu huko.
Oh. Naam. Ya serikali, ya serikali yetu.
Au sio bana? Bana, kama nilivyoahidi mara ya kwanza, tusikilize tukulipe.
Tukulipe.
Sasa naenda kutoa pesa sasa hivi tukiwa tunamkaribisha engineer wa wana, engineer hana baya, engineer amepoa, au sio bana?
Ana baya. Bwana engineer kanifikirisha sana kwenye kipindi chake kilichopita cha Jumapili iliyopita. Kuna vitu kweli tunavikosa, lakini kumbe kwa wana unaweza kuvipata bwana.
Tuanzie hapo hapo, tuanzie hapo hapo sasa. Unaweza kuvipata, si ndio?
Ili bonge la show bwana.
Aisha wana kabisa.
Show ya wana.
Sasa wewe endelea kumkumbusha homework ile, alafu mimi namtafuta huyu mshindi wetu, au sio bana?
Aha. Mshindi wetu. Sawa. Engineer Kabenda bwana, ulitupitisha kwenye somo lililopita.
Yeah.
Tuandike vile ambavyo tunavyo katika mioyo yetu ama ni vipawa vyetu, lakini hatuvitumii.